بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445، katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuizungumzia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj na yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Ingawa nakumbusha tena kuwa hii maudhu imeingiana tu na mwezi wa Rajab, sababu tuendelea kusoma sira sisi mwaka mzima. Kwa hiyo asije yule anayesikiliza akasikia tarehe ni Rajabu akafikiria hii darasa imewekwa special kwa ajili ya mwezi wa Rajab kwa sababu tukio hili limetokea mwezi wa Rajab. Si kweli. Tukio hili halijulikani tarehe yake iliyotokea, na wengi leo sasa hivi watumiana ujumbe kuwa kuna fadhila kadha tarehe 27 ndio usiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda safari hii. Haijulikani tarehe. Kuna kitu kimoja ambacho sana wanacho ahlul bid'ah na hauwezi kuwarekebisha kwa sababu wao ni khubatha aslan. Mtu yoyote akiwa ni mtu wa bid'ah, hii khubuth lazima anayo, huu uovu lazima anao, khabith. Ukizungumza maneno kama haya hupenda kuwadanganya wale awam na kuwazuga, ukawasikia wasema kuwa waona wale wapinga hata safari ya Isra al-Mi'raj waipinga. Yani ukisema kuwa haikutokea tarehe 27 kwamba waipinga. Anayekataa na kuikanusha safari ya Isra al-Mi'raj atakufuru, sababu hii safari imetajwa katika Quran. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa al-aya. Nani aweza kupinga kitu ambacho kimetajwa wazi kwenye Quran? Kwa tukisema kuwa haikutokea katika mwezi wa Rajab haimaanishi kuwa hili tukio halikutokea. Ni ile tarehe. Na mfano wake ni kama useme hakuna katika dini maulidi, zile mchakacha tu na nini na mambo mengine, si dini ile. Zile mkuteza teza mabega na nini. Aja mtu akwambia uona hawampendi mtume, yaingia na wapi mambo haya mawili? Kukataza kucheza chakacha na kucheza viuno na mabega. Ukikataza vipi umpende mtume? Si ndio wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu akataza mambo ya munkar, mambo ambayo hayako katika dini. Wewe ndio wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wewe unayekwenda kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza na kueleza na dini aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio usimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu humfuati. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa hii khubth ambayo iko kwa khurafiyin zaidi, kuwa jambo fulani likikatazwa au watu wakibainisha kuwa jambo fulani halikuthibiti kwa namna hii, hugeuza yale maneno, kisha ukawaambia wale awamu maskini kuwa hawa wanapinga ili jambo halikutokea au hawa hawampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Makosa.
Na wewe mshike khurafi yoyote ami, ukimsikia sema Wahabi, muulize hao Wahabi nani, wana nini? Mwanzo mpaka mwisho maelezo atakayokuambia itakuwa ni urongo, mwanzo mpaka mwisho. Ni mambo ambayo amelishwa maskini na wale mashaikh su, akayachukua vile vile na yeye akaanza kuyaeneza. Lakini hutapata moja la kweli, na hili nakuhakikishia. Muulize yote, mbona bwana wewe uswali msikiti ule? Ambia wale bwana wana taabu sana, wale hawampendi mtume. Hawampendi mtume, mbona uswali? Mbona umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hiyo alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na mengine na mengine mengi ambao wao husema. Kwa hii nitambihi na nitaitoa kila siku mpaka Rajab iishe. Hii tambihi nitaizungumza kila siku. Naogopa watakaokuja baadaye wakisikia maneno yangu wajiwadhanie kuwa mimi nimeizungumza hii maudhu kwa sababu ya Rajab. Kwa hiyo kila nikisema leo ni Rajabu, sio, nitakumbusha tena kisha ndo nisomeshe. Si kwa ajili yenu nyinyi. Haya maneno yarekodiwa, yatasikilizwa baadaye, hata baada ya sisi kuondoka kuna watu watakuja kusikiliza, wasije wakadhania wale waliokuwa kule nyuma walikuwa wakisherehekea mwezi wa Rajabu. Hatukusherehekea, tumpinga. Hatuko huko. Turudi hapa. Katika matukio ya ajabu aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari al-Isra al-Mi'raj, raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal al-mujahidina fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii alionyeshwa na kuona hali ya wale waliopigana katika njia ya Allah wakafa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akaonyeshwa hali yao. Na ukiangalia hii yani safari ya Isra al-Mi'raj, mengi katika yale aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mifano amepigiwa, dharb al-amthal. So aona vitu kisha ahitaji tafsiri kwa nani? Kwa Jibril. Ile maana yake nini? Ile maana yake nini? Na wewe utaona yale tutakayoyataja yote hapa ni mifano amepigiwa. Aona jambo fulani lakini hajui kwa nini iko vile. Kisha Jibril Mtume SAW sallam amuuliza, amjibu kuwa wale ni watu aina fulani na wale ni watu aina fulani. Faraa qauman yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu aada kama kana. Akawaona watu wapanda, bimaana wapanda mimea, kwenye siku ile ile wavuna, wakivuna ile mimea yarudi vile vile kama vile ilivyokuwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, man haulai? Sababu kwa dhahiri yake huwezi kujua nani hao. Jibril, hawa ni watu gani? Qala haulai almujahiduna fi sabilillah. Jibril alayhi salam akamwambia hawa ni wale mujahiduna fi sabilillah. Tudha'afu lahum alhasanatu bi 700 dha'fin. Allah subhanahu wa ta'ala awalipa jema mara 700. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Na kile walichokitoa katika mali zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwapa badala yake, na yeye ni mbora wenye kutoa riziki. Na kwa munasaba huu napenda nijikumbushe nafsi yangu na ndugu zangu wanafunzi kuwa jambo la kutafuta ilmu na kuieneza laingia sana katika aljihad fi sabilillah, bali ndiyo afdalu anwa' aljihad fi sabilillah. Wajahidhum bihi jihadan kabira. Kwa kule wewe kuitafuta ilmu Ukaihifadhi ile ilmu na kuielewa, kisha ukaifikisha kwa wengine, hii yaingia katika mlango wa jihad fi sabilillah. Na ukiangalia malengo ya hawa wawili, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule anayepigana ili neno la Allah tauhid iwe ndio iko juu kabisa, huyu yuko fi sabilillah. Ndiyo hilo hilo analolifanya yule anayelingania watu katika dini ya Allah, kuwa alingania watu ili neno la Allah liwe juu zaidi. Na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika fadhila zake mwenye kutafuta ilmu yuko fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ainusuru dini ya Allah. Kwa hiyo ni bishara pia tulab alilm kufanya bidii katika kutafuta ilmu na kuieneza, mpaka kufikia maulama kutoa fatwa kuwa katika kifungu cha zaka ya juzu kukipeleka kwa tulab alilm, kuwanunulia vitabu, kuwanunulia vile wanavyohitajia katika kutafuta ilmu. Wasema kwa sababu yaingia katika kile kifungu wa fi sabilillah, kama ile fatwa ya Sheikh Ibn Ibrahim Ali Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah ta'ala. Kadhalika katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona ya ajabu, waraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وهو في طريقه إلى بيت المقدس قوما ترضخ رؤوسهم بالصخر. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa aelekea Bait al-Maqdis akaona watu, kuna mtu amebeba jiwe kubwa, kisha ampiga mwenzake amelala, lile jiwe, kile kichwa cha pasuka, kile kichwa cha tawanyika. Kullama rudhikhat aadat kama kanat, kila kile kichwa kikipasuka charudi tena kawaida. Kisha yule bwana ampiga tena jiwe, ampasua tena, kichwa charudi kawaida. La yafturu anhum min dhalika shay'un, hiyo hapumziki na kule kupigwa lile jiwe. Kila kipigwa jiwe apasuka charudi tena, kila kipigwa jiwe pasuka charudi tena. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa akamwambia, ya Jibril, man haula, na wale nani? Sikiliza makini hapa. Qala haula alladhina tatathaqalu ru'usuhum 'inda as-salah. Ule mtu unaolalia ule una habari kubwa sana. Hawa ni wale ambao wakati wa swala vichwa vyao ni vizito, walala, hawaamki kwenda kuswali. Hili ameliona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale watu ambao ni wazito katika kwenda kuitekeleza ibada ya swala. Na wengi wengi, angalia, huyu ni katika Uislamu, atakana swali, sio? Wengi katika watu leo waingia katika makamio haya, wengi sana, haswa katika salatul fajri, hii swala ya alfajiri. Yani yule anayelala ili swala ikampita, hii ndiyo adhabu yake, kuwa atakuwa apigwa kwa jiwe, kichwa cha tawanyika charudi tena, pigwa kwa jiwe, kichwa cha tawanyika charudi, kila kikirudi apigwa kwa jiwe. Sasa hivi waweza kuwa hapa duniani aona raha ule mtu ageuza hivyo alala. Wewe chukulia ule mtu ndio lile jiwe lile utakuja kupigwa nalo la kichwa, pigwa nalo la kichwa. Na tufanye tuangalie ule ukweli. Leo sisi hapa twaishi Waislamu wangapi katika huu mtaa? Yani tuseme sasa hivi kutakuja utla ya wanafunzi, hawa wanafunzi wote kila mmoja ataenda kwao kufanya dawa. Mimi nafikiria hapa haitofika hata laini moja hapa, na huwa ni hivyo, haifiki hata laini moja. Lakini mashaallah ikifika Ijumaa sisi twajaa mpaka nje. Tuchukulie nusu ya ule msikiti ni watu wa kupita njia wamekuja tu.
Ile nusu ya pili iko wapi? Wako wapi hao majirani zetu ambao ni Waislamu hapa, waishi karibu, hatuwaoni misikitini wakati wa salatu alfajr? Wako wapi? Ama ndio wao kupigwa mawe? Kila mmoja ajiangalie nafsi yake. Yani kule kuwa mzito katika kuiswali swala hii ndio adhabu yake. Akifa huyo mawe tu, jiwe tena, si mawe madogo alitapigwa utapasuka, jiwe la kutawanya kile kichwa kisha charudi tena, pigwa atawanywa kichwa charudi tena. Haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum inda as-salah. Jambo la kuacha swala basi ndio hatari zaidi. Kule kuacha swala hatari yake ni kubwa zaidi. Yatosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kuwa baina ar-rajul wa baina ash-shirki wal-kufr tarku as-salah. Baina ya mtu na kuingia kuwa yeye ni mshirikina ama ni amekufuru ni kuiacha swala. Kiwacha swala basi, wal billah, kufr. Faman tarakaha faqad kafara. Kwani katika yale aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yasrahuna kama tasrahu al-an'am wa yakuluna ad-dari'. Jamaa wana viraka kwa nyuma na mbele, kisha hao watu wenda mbio kama wanyama tu. Yakuluna ad-dari' wala miba, miti ya miba, laysa lahum ta'amun illa min dari'. Na dhari' ni chakula cha watu wa motoni ambao ni miba, wakila yale miba yashika kwenye koo zao, hayapiti, kwa yasakama kwenye koo hivi. Wazaqum, na kadhalika wala chakula cha watu wa motoni azzaqum. Na zaqum asli yake huwa kullu ta'amin yaqtulu, ni kila chakula ambacho ukila cha kuua, lakini kule hakiui. Sasa la yamutu fiha wala yahya, yani hali ya watu wa motoni mbaya, yeye hayuko hai wala hakufa, yuko katika hali mbaya sana, si maiti, maiti si maiti, na uhai, uhai gani ule wa adhabu namna hii? Ala zaqum. Warafafa jahannam, na mawe ya moto wa jahannam wayatafuna wala. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man haula ya Jibril, hawa nani ewe Jibril? Faqala haula alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hawa ni wale ambao hawaitoi zaka ya mali yao, hawaisafishi mali yao kwa kutoa zaka, ndio hawa. Na sadaqa hapa ni zaka, sababu zaka ndio wajibu na sadaqa ni mustahab, na mtu ataadhibiwa kwa kuacha kile ambacho ni wajibu juu yake ukitoa. Thumma ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khashabatin ala at-tariq. Mtume sallallahu alayhi wasallam njiani akakuta khashaba, jibao limeketi njiani hivi. La yamurru biha shay'un illa qata'atuhu, hakuna kitu kitapita karibu pale isipokuwa lile bao liloko pale litamkata nguo yake ama nini. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha ya Jibril? Qala hadha mathalu aqwamin min ummatika yaq'uduna ala at-tariqi fayaqta'unaha. Watala qawluhu ta'ala wala taq'udu bikulli siratin tu'idun. Akamwambia Jibril, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu katika umma wako watakuwa wakikaa njiani. Jamaa waweza kukaa magrupu hivi njiani, hawachungi zile adabu za njia, Mpaka watu kupita pia ni tabu. Au pia waweza kuwa ni quta'u turuq, watu wakipita wawanyafura na kuwaibia, hawabakishii. Ndio yule kila anayepita akwaruzwa. Na tulisoma katika majuma yaliyopita huko adabu za njia ambazo atakana Muislamu ajipambe nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wake, iyyakum wajulusu ala turuqat, akawaonya kutokana na kukaa njiani, hizi maskani maskani za njiani njiani huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaonya masahaba msikae. Faqalu ma lana buddun, masahaba wakamwambia Rasulullah, sisi tuhitajie hivi vikao, kwa sababu wao walikuwa na faida ndani ya vile vikao, si vya leo. Walikuwa na faida ndani yake gani? Inma hiya majalisuna natahaddathu fiha, ni mikao yetu ambayo sisi huzungumza pale. Walikuwa wakizungumza biashara zao, walikuwa wakizungumza mambo ya dini. Unsikia lipi jipi ambalo mwenzako alikumfikia katika dini, umfikishia. Sasa ikiwa vikao hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha, je, vikao vya marungi? Billah alaikum, hivi vikao ambavyo vina faida ndani yake, masahaba wasema sisi hatuna budi vile vikao tupata faida ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam avionya. Je, hivi vikao vya kucheza dhumna, watu wamekaa njiani wacheza dhumna, na kila anayepita pengine wamsengenye, pengine wamfanyie istihza, maskhara. Watu wamekaa hawana kazi ya kufanya, wamekaa pale. Hii hali ambayo leo ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa idha abaitum illa almajalis fa'atu at-tariqa haqqaha, ikiwa mmekataa mwataka kukaa tu pale, basi ipeni njia haki yake, sababu njia ina haki. Sasa hizi haki ukizikosa waingia katika hawa watu ambao mfano wake umepigwa hapa katika safari Isra wal Mi'raj. Kisha akataja zile haki: ghaddu al-basar wa kaffu al-adha wa raddu as-salam wal amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Na hili tumeeleza kwa kirefu katika darasa nyingi kama wiki mbili tatu zilizopita. Kufumba macho, si kila anayepita waangalia tu, ikiwa uwezi usikae. La pili, kaful adha, jizuie usiwaudhi watu, na si wanaopita peke yake, na wale unaokaa na wao pia usiwaudhi kwa maneno au kwa vitendo. Waraddu salam, na mkisalimiwa mrudishe ile salamu, muitikie salamu. Na hapa pia utaona ile kosa, salamu alaikum, salam ndio kwetu, salamu ajibiwa. Allah musta'an. Wal amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, na katika mikao ile kuwepo na jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sasa sijui kama wakati kwenye mikao ya gati utafanya nini. Lazima uamrishe mema ukataze maovu. Wewe umekaa, ama kumetokea mtu yosengenya pale, mmekaa pamoja, lazima umkataze, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Sasa hizi adabu ikiwa zipo, usikae. Hakuna kheri katika vikao kama hivi. Katika mambo aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi tariqihi ila bait al-maqdis rajulan qad jamaa hizmata hatabin adhima, kama mtu amekusanya tita la kuni kubwa, la yastati'u hamlaha, hawezi kulibeba lile tita la kuni kubwa sana. Wa huwa yuridu an yazida alaiha, hili hawezi kubeba, aenda tafuta kuni zingine aongeze. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha ya Jibril, hii nini? Huu mfano huu ni wa nini? Qala hadha ar-rajulu min ummatika, mumona huyu mtu, huyu ni katika umma wako wewe. Takunu indahu amanatu an-nas la yaqdiru ala adaiha, atakuwa na amana za watu hawezi kuzifikisha. Wa huwa yuridu an yahmila alaiha, na bado ataka kuziongeza nyingine.
Na hii yaingia katika pande nyingi sana. Kwa mfano, yeye mwenyewe yale yake yamemshinda ya nyumbani, ataka kuwa kiongozi katika huu umma, abeba ya uongozi, abeba yake na ya watu wengine juu, na yake amemshinda nyumbani. Kwani wako wangapi wanafanya hivyo? Na hii yaingia katika mambo mingi sana. Jambo la uaminifu, jambo la uaminifu ambalo leo limekosekana sana kwa watu wengi sana. Hili ukilizungumza utomaliza, lakini hawa wameonekana pia mfano wake. Usijitie katika kundi hilo. Thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqarid min nar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kupata watu ndimi zao zakatwa katwa na midomo yao yakatwa. Maqaridh mfano wake ni kama kitu kidogo, kama nail cutter ile, yani kitu cha kukata hivi. Akitoa ulimi wakatwa, mdomo wake akatwa katwa, kisha arudi sawa sawa, kisha akatwa tena. Kullama quridat aadat kama kanat, kila vikikatwa varudi tena. La yafturu anhum min dhalika shay'un, hakuna kupumzishwa, akatwa tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, man haula, hawa nani hawa wakatwa katwa ulimi na mdomo? Sikilizeni vizuri tulab alilm, hapa pasikilizeni makini sana. Qala haulai khutabau ummatika, hawa ni makhatibu wa Ijumaa, hawa ni makhatibu wa Ijumaa, wale wanaohutubu siku ya Ijumaa, wanaotoa kalima, watu nini, na hii tugusa sisi tulab alilm. Hawa ni makhatibu. Ya'muruna an-nasa bilbirri wa yansawna anfusahum, wawaamrisha watu mema na mambo ya kheri, na wao wajisahau nafsi zao. Wao hawayafanyi yale wanaoamrisha watu. Hawai wao ni mfano mzuri katika mujtamaa kuwa waamrisha mema na wao wayafanya, lakini yeye ataamrisha jambo, yeye alifanya, akataza jambo, yeye alifanya. Wahum yatluna alkitab afala yaqilun, kama ilivyokuja katika aya, atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Amtia akili mkafahamu. Na hapa mtu asije akasema kuwa kama hali ni basi mimi sitoi khutba, na wewe utakwenda una yako pia. Usione ndio usalimika kuwa unsoma ilmu kisha ukasema kwa sababu mimi naogopa niwe nasema kile ambacho sifanyi. Wewe fanya kile unachokisema. Kabla hujazungumza sadaka, mwanzo katoe sadaka. Siwe jamani, toeni sadaka jamaa, waanfiqu, na wewe mwenyewe ukipewa, walaamilina alaiha, na watu wakipewa ambia hai sasa ifikisha, walaamilina alaiha, mwanzo ajiangalia yeye. Ya jamaa, sasa wewe wazungumzia watu nini na wewe wafanya nini? Kuwa wewe mfano mzuri kwa watu, anza wewe, na usikataze jambo ikawa wewe ndio wa kwanza kulifanya. Wakataza hili, wakataza hili, wakataza dhulma, kumbe wewe ni dhalim. Nyumbani kwa na dhulma si lazima waje pa watu, nyumbani kwako tu, kamdhulumu mkeo, kawadhulumu watoto wako haki zao, waingia hapo. Sasa sema mimi basi sitoi khutba, lakini si usoma, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah wa an ilmihi madha amila bihi, uliifanyia nini ilmu yako? Na katika kile ambacho utakana ukifanyie kazi ilmu ni kuwa hutakikani uifiche ile ilmu. Kule kuna man katama ilman, bado hujakimbia, uko hapo hapo. Cha sawa mfanye nini? Tekeleza yale unaoyasema, si kusema tu, ndio usalimike. Thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala juhrin saghirin yakhruju minhu thawrun adhim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuona tundu ndogo hivi, pametoka gombe kubwa kweli kweli, ng'ombe yule thaur, Wa kiume mnono mkubwa ametoka kwenye tundu ndogo hivi. Tumesema kuwa mambo aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari al-Isra al-Mi'raj, ameona mambo ambayo ni mifano apigiwa na Jibril amfasiria. Faja'ala ath-thawru yuridu an yarji'a min haythu kharaja fala yastati'. Yule ng'ombe dume lile la ng'ombe likawa lataka kurudi kule lilikotoka, yani kwenye ile tundu ndogo, lakini hawezi kurudi kwa sababu ile sehemu ndogo, lakini anatokea pale pale. Jambo la ajabu sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma hadha ya Jibril, hii nini? Qala hadha ar-rajulu yatakallamu bikalimatin adhima, huyo ni mtu ambaye atamka neno kubwa, neno baya kubwa, likasababisha maafa na balaa. Thumma yandamu alaiha, kisha ajuta, kwa nini mimi ninasema lile neno. Fayuridu an yaruddaha wala yastati', ataka kuliregesha lile neno lau kama sikulisema mimi, lakini hawezi, lishatoka lile neno. Likishatoka huwezi kurudisha. وكشف له صلى الله عليه وسلم عن حال آكل الربا في دار الجزاء بضرب مثال. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa hali ya mlaji riba, anayekula riba kesho akhira, akapigiwa mfano. Faraa rajulan yasbahu fi nahrin min damin, akamwona mtu aogelea katika mto wa damu. Wayulqamu alhijara, kisha kuna mtu amekaa pale ufuoni, yule akija ataka kutoka kwenye ufuo, yeye ameketi ana mawe madogo madogo hivi, ampiga nao kwenye mdomo wake. Sasa yuarudi yule, aenda huko azunguka, ataka kutoka, piga kwa mawe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hadha ya Jibril? Qala hadha akilu riba, huyu ni mlaji riba. Hii ndio hali yake, aogelea kwenye kidimbwi, kwenye mto wa damu, akitaka kutoka apigwa kwa mawe mpaka arudi, hawezi kutoka. Hii ndio hali yake. Katika mambo ya ajabu ambayo aliyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Musa alayhi salam wa huwa yusalli fi qabrihi, akapita akamuona Musa yuwasali kaburini mwake, akamuona Musa kwenye kaburi lake yuwasali. فقد أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتيت أو مررت على موسى ليلة أسري بي عند الكثيب الأحمر وهو قائم يصلي في قبره. Nilipita kwa Musa alayhi salatu wassalam, kwa akamuona Musa alayhi salatu wassalam katika kaburi lake aswali. Lakini bila shaka swala hii si ile swala kama ya duniani kuwa imekalifishwa lazima iswali mtu, sababu sasa hivi si dar al-amal, barzakh si sehemu ya amal, lakini huenda kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hii ni katika sehemu ya starehe wanaokuwa nayo wale watu. Alafu makhurafi hutumia hadithi katika kuvutia watu kwenda mpaka kuanza kuomba maiti. Wana Musa bana alikuwa yuwaswali kwenye kaburi, alafu ndio nini? Ndio maana yake aombwe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? La, ili ni tukio amelieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameliona. Sasa utakutuambia pia shekhe wako yoswali kwenye kaburi ya Musa? Basi hapa nitajua Mtume Musa alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema yeyote mwingine amemuona yoswali, amuona Musa alayhi salatu wassalam katika kaburi lake aswali. ثم وصل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akafika Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis, ومعه جبريل عليه السلام.
Fawajada al-anbiya qad jumi'u lahu, akawapata mitume wote wamekusanywa ndani ya msikiti. Ukiwa utakisia hii hali na hali ya dunia utapata tabu. Haya ni mambo ya ghaibu. Ilikuwa vipi? Allahu a'lam. Ni mambo ya barzakh, anayeweza kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya. Wakakusanywa wale mitume. فقدم جبريل عليه السلام الرسول صلى الله عليه وسلم وصلى بالأنبياء إماما. Mtume صلى الله عليه وسلم akatangulizwa na Jibril akawaswalisha mitume wote, na ndio maana mtume wetu صلى الله عليه وسلم aitwa Imamul Mursalin, yeye ndiye imamu wa mitume wote, akawaswalisha. روى الإمام مسلم في صحيحه عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فحانت الصلاة فأممتهم. Kifikia wakati wa swala mimi nikawaswalisha. Nilipohudhuria swala mimi nikawaswalisha. Lakini hapa kuna suala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha mitume wakati waelekea katika safari yake alipofika Baitul Maqdis, kabla ya kwenda juu mbinguni kwenda kufaradhishiwa swala au baada? Hapa kuna khilaf baina wanawavyuoni. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya amekwenda kwa kauli ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha mitume baada ya kutoka kufaradhishiwa swala. Aliposhuka ndio akawasalisha, kisha kutoka pale ndio akarudi zake Makka. Kisha akaeleza yeye kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopandishwa juu mbinguni akawa yuwakutana na mtume mmoja baada ya mwingine. Lau kama angelikuwa ashakutana na wao kule chini, kulikuwa hakuna haja ya kumuuliza Jibril huyu nani na huyu nani na huyu nani. Manake Jibril alikuwa akimwambia huyu ndiye Adam, huyu ni Ibrahim, huyu ni Yusuf, huyu ni Musa, akimtambulisha kwa mitume wa Allah. Lakini alipokutana na wao kule akawa ashawajua wale mitume wa Allah. Thumma nazala ila Bait al-Maqdis thaniyan, akashuka mara ya pili Bait al-Maqdis, wa hum ma'ahu, na wale mitume wako pamoja na yeye, akashuka nao. Wasalla bihim fihi, akawasalisha nao hawa mitume katika Bait al-Maqdis. Ibn Kathir asema thumma innahu rakiba al-buraq wa karra raji'an ila Makkah, akarudi zake Makka, wallahu a'lam. Na hii pia utaipata katika tafsiri ya Ibn Kathir. Haya ndio maelezo ya Imam Ibn Kathir. Kwa hiyo kuwaswalisha ilikuwa ni baada ya kwenda kufaradhishiwa sala, kisha akashuka akawaswalisha. Matukio ni mengi aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na biidhnillah taala tutaendelea kuyataja, ni mengi sana. Tutaendelea kuyataja yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kuyataja, kisha tueleze yale aliyoyaona wakati akiwa yuelekea katika mbingu ya saba kwenda kufaradhishiwa sala katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.